Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze michezo. Ni kutokea mkoa wa Manyara Babati. Tumeifuata Simba lakini pia Fountain Gate. Leo hii nipo na semaji Issa Mbuzi. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, kwema?
Kwema, umepokelewa hapa Babati?
Shapokelewa.
Vijana wamekupokea?
Vijana gani tena?
Hasa nani kakupokea?
Sasa nikajua mji ushanipokea.
Hasa mji si watu.
Sasa mimi nimepokelewa na mji.
Sio vijana. Basi nitakupeleka kwa vijana wakupokee vizuri.
Wanafanyaje vijana rafiki yangu?
Sasa nakuonyesha maeneo. Wakati mwingine ukija ili usipotee, usipate tabu. Au hutaki hicho kitu. Au nikutembeze tu mwenyewe.
Tunakitaka sana. Labda unitembeze mwenyewe.
Basi jambo jepesi hilo.
Bwana Issa, tuambie Fountain mkoje mpaka sasa?
Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Mwalimu amefanya maandalizi yote ambayo yanatakiwa kuelekea kwenye huo mchezo. Viongozi pia kwa upande wetu tumepambana kuhakikisha wachezaji wanakuwa kwenye mazingira mazuri kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo hakuna deni kutoka kwetu sisi kwenda kutoka kwa viongozi kwenda kwa wachezaji. Ni wachezaji tu ndio ambao sisi tunawadai na hatuwadai kitu kingine chochote. Ni dakika 90 za nguvu pamoja na alama hizo basi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunaamini watakwenda kutupa kila ambacho sisi tunataka tukipata kwenye huo mchezo, licha ya ugumu ambao tunakwenda kukutana nao, licha ya ubora ambao mpinzani yupo nao ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini hiyo haizuii sisi kupambana mpaka mwisho kuhakikisha tunafikia malengo yetu ya kuweza kupata alama tatu kwenye huo mchezo.
Bwana Issa Mbuzi, nilikuwa nikipita pita mtaani naona Manyara imeitika.
Yeah. Manyara imeitika. Unajua ni kwa mara ya kwanza matukio ya kimichezo yanafanyika kwenye mkoa wa Manyara, na tangu ameanza kuenjoy hii burudani ambayo imekuwa mingine wanaenjoy haizidi miezi 6, kwa sababu sisi tumefika hapa mwezi wa 8 mwishoni nakumbuka. Ya wa 8 wa 9, manake unaweza ukaona tumefika mwezi wa 7, yes, mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10.
Hata miezi
Kwa hiyo ligi tangu imeanza, manake hapa tunazungumzia ni huu ni mwezi kama wa 5 unakwenda wa 6 tangu tumewafikia watu wa Manyara.
toka mmewafikia wana Manyara.
Kwa hiyo wana enjoy. Ni fursa ambayo walikuwa wakisubiri muda mrefu. Kuna ambao walikuwa hawaamini. Yaani mpaka tunavyozungumza sasa hivi kuna ambao bado hawaamini kama mechi inachezwa kesho, yani Fountain Gate anacheza na Simba kesho hapa Babati. Kwa hiyo mji umeitika, fursa pia za kibiashara unaweza ukaona zimefunguka, mahoteli, maloji, sehemu za vyakula, vinywaji. Nadhani kuna kitu kinaongezeka kwenye hiki kipindi cha siku 3-4 ambacho mashabiki wa Simba na watu wa mpira ambao wametoka maeneo mbalimbali wamekuja Babati hapa.
Bwana, nimezungumza na baadhi ya mashabiki, nimekutana na mashabiki wa Fountain. Fountain inaitika bwana.
Wapo hapa mashabiki sisi tunao, na ndio maana mimi nawashangaa watu ambao wanaamini kama ambavyo kule Tabora sijui na viwanja vingine mashabiki wa Simba wanakuwa wengi kuliko wenyeji. Hapa kwetu sisi ni tofauti kidogo. Hapa kwetu sisi watu wanaipenda Fountain Gate kutoka moyoni. Ni ngumu kucompete na hizi timu mbili hasa kwenye issue ya fans engagement, lakini sisi ni sehemu ya timu ambayo ina mashabiki wengi. Tunajivunia kuwa na mashabiki ambao ni royal kwa timu yao na mashabiki ambao wanathamini na kuipenda timu yao. Kwa kesho kutakuwa kuna mchanganyiko wa rangi pale, sio Simba tu watajaa kama ambavyo inakuwa kwenye viwanja vingine.
Wengi nikukatishe, wanadhani wale mashabiki wa Fountain Gate labda wanatoka upande wa pili.
Hapana, sisi hapa kwetu tumeshavunja, ndio maana tunasema hii ni ya bomani, hii ni ya nyumbani. Tumevunja ile makubaliano na makando makando. Ukiona mtu bado anavaa jezi ya Simba na yuko Manyara na amezaliwa Babati, huyo ni mshamba. Huyo ni mshamba bado.
Kwa hiyo mnataka wote wao na Fountain.
Wote wawe na Fountain ya bomani ya nyumbani.
Mnaita Bomani.
Jivunie cha kwako, usiwe mtumwa wa fikra na mawazo. Kwa sababu anachokifanya ni utumwa wa fikra na mawazo, kwa sababu Simba yupo ataondoka. Fountain Gate anafanyaje?
Bado yupo anaendelea kutamba.
Bado yupo, bado anatamba. Kwa hiyo ni ushamba. Yaani ukiona mtu bado eti yuko mzaliwa Babati, anaishi Babati, Fountain Gate iko hapa, afu anatamba, yuko na jezi yake ya Simba anatamba uwanja mzima, huyo ni mshamba.
Kesho Simba kwa mara ya kwanza kama ulivyokwisha kusema inatua katika ardhi hii. Pengine nyinyi kikosi chenu mmechukua kujiandaa kwa namna gani mnapoipokea kwa mara ya kwanza Simba? Pengine wao wanakuja kwa tahadhari kubwa zaidi.
Lazima aje na tahadhari. Uzuri makocha wao wamekiri. Nilimsikia Shabalala akizungumza pia na pia amekiri ubora wa Fountain Gate. Sisi tumejiandaa kama vile askari anayekwenda vitani, kwamba unakwenda kupigana vita ya namna yoyote itakavyokuwa, lakini unatakiwa ushinde. Unajua unavyokwenda kucheza na adui, hujui pia adui amejipangaje, lakini lazima upambane hata kama hujui adui amejipangaje, uhakikishe unafanikiwa kumshinda adui yako.
Kwa sisi tumejipanga kuhakikisha tunamshinda adui yetu. Na mimi sina pressure, imani yangu ni kubwa kwamba kesho ushindi upo. Kesho ni siku ya mateso kwa mnyama. Ule ubaya ubwela unakuwa ni ubaya ubaya kwao. Ile pumzi ya moto wataivuta wao, kwa sababu pale Tanzanite kwa raha ni jahannam ya alama tatu. Unajua Tanzanite kwa raha ni uwanja fulani hivi ambao haunaga urafiki na wageni.
Okay, hauna urafiki kabisa.
Haunaga urafiki, haunaga urafiki na haunaga kamwambie nani.
Nani shauliwa hapo?
Wengi sana wamekufa. Habari zetu mbona wanazo? Wewe ukiweza mpigie simu Haridi Chukuchuku muulize.
Naye yumo.
Chukuchuku, vipi Tanzanite kwa raha hali ilikuwaje? Atakwambia achana kabisa na habari ya Tanzanite kwa raha.
Aliacha KMC na alama tatu kirahisi kabisa.
Ana mpira mwingi mno. Nchi nzima ilisimama, mitandao yote. Kwa hiyo hii ni nini?
Unajiuliza hii ni KMC hii?
Au hii ni Madrid nini? Watu walivaa jezi nyeupe. Watu Madrid nini?
Fountain,
Hamna. Hiyo ni Fountain Gate. Yuko nyumbani Tanzanite kwa raha.
Inamtembezea KMC.
Kwa hiyo kesho ni siku ya burudani, kesho ni siku ya watu kuenjoy, lakini tutaondoka kwa aina mbili tofauti.
Ndio.
Mashabiki wa Fountain Gate wataondoka ile saa 12 wakiwa wamefurahi, wanaenjoy. Huko mashabiki wa Ndimbe na Nyau wataondoka wakiwa wanasikitika, wanahuzunika, huko machozi yanawavuja mithili ya mtoto ambaye ameiba marage kwa mama afu kapigwa bao la kisogo.
Ameiba.
Marage ya mama afu kapigwa bao la kisogo.
Hiyo inaitwaje?
Ndio mashabiki.
Mashabiki wa Simba.
Hiyo utajua yeye kwao kwao hiyo.
Bwana, mechi kama hizi tumezoea timu kama za daraja la pili tuseme. Maana tukisema ya kwanza Simba, ya pili huwa unakuwa kuna ahadi. Pengine mchezo huo kuna ahadi yote mmewapa wachezaji wanapoenda kukutana na Simba kabla kuwaongezea morali.
Ni utaratibu wetu sisi wa kawaida, na sio tu kwa sababu wanakwenda kucheza na Simba. Ni utaratibu wetu wa kuwa na mechi bonus, yani winning bonus. Yani kila timu inaposhinda kuna fedha ambayo wanapewa kama motisha kwamba hongera kwa kufanya vizuri. Tunakwenda kucheza na Simba. Lazima kwa vyovyote vile bosi atakuwa ametengeneza kibunda. Sio kwa vyovyote, bosi, rais, President Japhet Mboto Makao tayari ashaseti kibunda. Sio kwamba vibunda vinatoka nje sijui watu wengine, ni yeye mwenyewe tajiri yetu. Kashaandaa kibunda chake kwa ajili ya wachezaji, na tunaamini kile kibunda kitabaki kwetu kwa sababu tuna kila sababu za kuweza kushinda huo mchezo. Tuna kila sababu za kuweza kumsimamisha Simba Tanzanite kwa raha hapo kesho.
Kocha anaonekana na vibe kweli, na huu ni mchezo wa kwanza kama sijakosea.
Ni mchezo wake wa kwanza. Unajua na vibe kwa sababu si kocha wa mpira. Lile kocha la mpira, yule ni kocha mkubwa wa East Africa.
Anasema yeye anaitwa Simba.
Simba. Na walimpa Simba lile jina akapewa kwa sababu ya vitu vyake.
Na amesema Simba anaenda kucheza na Simba kesho.
Na Simba.
Tukawa tujamuelewa.
Hey, amkuwa mjamuelewa. Sasa ngoja niwafafanulie. Yule ndiye kocha mwenye mafanikio makubwa Afrika, nafikiri ni Afrika Mashariki na Kati.
Kwa nini pale
Kwa sababu ndiye kocha mwenye makombe 11 nchini Kenya. Sijui ligi, makombe yote, yani kashabeba makombe yote akiwa na makombe 4 ya Kenya.
ya ligi kuu?
Wakati anayemfuatia mzawa pale Kenya ana kombe hilo. Kwa hiyo kwenye timu zote ambazo yeye amezifundisha, timu zinakuwa zinashambulia kama Simba anavyomshambulia nyati. Yaani kama Simba mwenye njaa anavyomshambulia nyani au nguruwe pori. Na ndio maana wakamwita Simba. Timu zote ambazo Matano huwa anazinoa, silaha yake ni hiyo, ni kushambulia na kufunga mabao mengi na kuwapeleka na kuwakimbiza wale wazembe wazembe uwanjani.
Moja.
Na ndio maana akapewa jina Simba. Kwa anaposema Simba anakutana na Simba kwa sababu tayari ameifanya Fountain Gate iwe na hasira za kisimba simba. Sio Simba kibogoyo, Simba mwenye meno. Simba ambaye ana hasira kweli kweli.
Tutegemee hilo pila kesho kuliona.
Yaani kesho ni siku ya kuenjoy na kuburudika. Uzuri wao wenyewe pia wanaelewa wanakuja kukutana na timu ya namna gani. Wanaelewa Simba, nafikiri hawajui.
Nakwambia shakuchapa kule tunajua.
Hasa kipindi kile sasa tufunga sisi tulikuwa tujajipata, tulikuwa kama wakiwa. Tuna matatizo kibao, vibali.
Mko akiwa. Hivi ndio mlitimua pale pale kocha.
Ile silikuwa ile wale walitufunga mechi ya kwanza. Tulikuwa tuna matatizo kibao kama yatima.
Ile mlitimua mlikuwa na KMC eh? No, mlikuwa na Yanga.
Ile tulikuwa na Yanga.
Nakumbuka pale pale kocha anatoka tu barua iko mgongoni.
Mapema. Ile ya kwanza natufunga sisi tulikuwa ni yatima.
Sasa ili
Si ndio? Vibali hatuna. Tumeenda Ruangwa hatujacheza mechi tumerudi. Ushanielewa? Kwa tunacheza ile mechi yaani kama vile tumefiwa wakatuotea. Lakini hii
kiufupi mlikuwa mjajipata.
bado hatujajipata, hii tushajipata kabisa na tunawajua wachezaji.
Ndio.
Kazi wanayo. Alafu bahati mbaya zaidi kwa Simba wanakwenda kucheza na Fountain Gate ambayo hawaifahamu. Hawajawahi kuiona kwa sababu sisi tumefanya mabadiliko makubwa kwenye timu yetu. Wachezaji wengi hawapo. Fadlu anamwambia Chemaloni, Chemaloni yule Selemani Mwalimu anakimbia hivi, Selemani hayupo.
Yupo sasa hivi Selemani.
Sasa atatoa mfano kwa nani? Huyo mchezaji aliyopo hamjui.
Ambaye amerithi namba yake. Kwa hiyo maanake kesho ni siku ya taabu.
Si Watanzania lakini
Siku ya manyanyaso.
na mna vyuma vipi yani?
Vingi mno, vingi mno. Vijana wadogo wadogo. Uliangalia mechi ya Arsenal na Man City juzi?
Vijana nimeangalia
Man City anakufa Jumatano.
Jumatano.
Walofunga na watoto wadogo wadogo tu wana majina.
Kwa hiyo kesho inageuka mechi ya Arsenal na Man City kwa Fountain Gate na Simba.
Yaani kesho yani kesho ni kama Man City na Arsenal hivi. Arsenal yuko nyumbani, Man City yuko ugenini, ndio Tanzanite kwa raha hapo. Watoto wadogo wadogo ambao wana majina, wanamvua nguo Pep Guardiola, ndio kesho.
Wanasemaji Ahmed Ally, semaji la Simba, anasema kwamba kila mmoja atachukua utamu kwa wakati wake. Kwa hiyo kesho anakuja kugawa utamu kwa Fountain Gate.
Tunasubiri. Kaka, tunasubiri huo utamu. Sisi tunasubiri huo utamu tuuone. Lakini ushakuonja ladha ya shubiri wewe? Au unasikia tu wasanii wa Bongo Flava wanaimba sijui ni ya shubiri. Sasa ndio kesho hiyo. Sana anasemaga nini pumzi?
Kwa hiyo nyinyi mnausubiri huo utamu.
Tunausubiri huo utamu.
Unaweza kawa vice versa.
Tunaleta utamu. Na sisi tunapenda vitu vitamu, watuletee. Tunausubiri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.